Jeshi la polisi mkoa wa Tanga limefanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya mirungi bunda 1601 zenye uzito wa kilogramu 926 na gramu 64 na kuwakamata watuhumiwa watatu wakisafirisha meno ya tembo kilogramu 29 na gramu 30 katika maeneo tofauti tofauti kwa kipindi cha Aprili 1 hadi Mei 22 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amesema matukio hayo ni mafanikio ya operesheni zinazoendelea katika mkoa wa Tanga zikiwa na lengo la kubaini na kuzuia uhalifu. Mchunguzi amesema watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Five Brothers Media, Nasir bin Nasir, Tanga.
8 AKZ aina ya Sinorai. Watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani kwa hatua za kisheria. Aidha, wilaya ya Korogwe, mtaa wa Kiloza, kata ya Magila Gereza, tarafa ya Mombo, alikamatwa Meshak Enoki, miaka 31, Mnyakyusa, dereva na mkazi wa Same, mkoa wa Kilimanjaro, akisafirisha dawa ya kulevya aina ya mirungi bunda 1250 sawa na gramu na kilogramu 700 na gramu 64 akitumia gari lenye namba ya usajili T 760 DKP aina ya Toyota Wish rangi ya blue. Pia huko Mombo, wilaya ya Korogwe, alikamatwa Ali Omari Athmani, miaka 26, Mlangi, dereva bodaboda, mkazi wa Kibaigwa, Dodoma. Alikamatwa akiwa anasafirisha dawa aina ya dawa za kulevya aina ya mirungi bunda 132 yenye uzito wa gramu 96 kwa kutumia pikipiki yenye namba za usajili MC 294 aina ya King Lion rangi nyeusi. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 2025 huko katika kizuizi cha polisi barabara ya Segera Chalinze, kata ya Kabuku, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, alikamatwa Ramadhani Isa Amili, miaka 25, Msambaa, dereva wa bodaboda mkazi wa Lushoto akiwa katika basi namba T 489 EEQ Yutong ya kampuni ya Kirua ambayo inatokea Lushoto kuelekea Dar es Salaam akisafirisha mirungi bunda 219 yenye kilogramu 130 akiwa amechanganya na ndizi, kwa maana juu aliweka ndizi katika mfuko wa saflet ili kuficha alichokiweka ndani.